Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika kipindi hiki cha maswali kuhusu maisha. Kipindi hiki huletwa kwako kwa hisani ya shirika la CTTW na Transworld RadioKenya. Vipindi vyetu ni vya mpangilio wa maswali na majibu ambayo wewe mpenzi mtazamaji huenda ukawa nayo. Maswali kuhusu upweke, maisha, Mungu na maombi. Yote hayo tunayajadili. Hii leo mgeni wetu ni Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia ni mwanahabari. Karibu Martha.
Shukran Amir.
Basi leo hii tutaangazia msaada baada ya kumpoteza mpendwa, lakini mwanzo ningependa tuombe pamoja. Mungu wetu mpendwa, asante kwa mapenzi yako kwetu. Tunakuomba usaidizi wako, maana unatupenda. Tafadhali tusaidie tunapowapoteza wapendwa wetu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Njia bora ya kuomboleza ni ipi?
Tutasema hakuna njia haswa ya kuomboleza, ila kila mtu huomboleza vitofauti. Lakini tunaweza angazia kidogo ya kwamba ni vyema kuomboleza mwenyewe. Yaani unakubali kwamba imenitendekea na niko katika hali hii. Pili ni kwamba ni vyema kuangalia katika Biblia, kukumbuka kwamba watu wengi wamepitia hayo. Na unajua Biblia, neno la Mungu linakusaidia wakati wa kuomboleza. Kwa mfano utaona Daudi pia alipokuwa akiomboleza mtoto wake alimgeukia Mungu. Unaona pia ndugu zake Lazaro, ndugu yao alipokufa pia waligeukia neno. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 11 kifungu cha 28 ningependa kukisoma. Inasema hivi: njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi ni muhimu kwenda kwa Mungu ambapo yeye ndo atakupa pumziko hapo.
Naam.
Ndio.
Yupo mtazamaji ambaye anasema ya kuwa yeye si mfuasi wa Kristo, kwamba hana Biblia. Sasa Biblia hana, itamsaidia vipi? Na kwamba anajua kuwa Mungu yupo, lakini anadhani kwamba Mungu hamjui. Mungu huyu atakuwa msaada kwake kivipi? Unaweza mwambia nini?
Asante mtazamaji kwa hilo swali. Kwanza kabisa ni kwamba Mungu anakujua, anakufahamu kabisa. Ni vyema kuwa na Biblia, manake neno lake la Mungu lipo hapo. Inabidi usome mwenyewe, itakusaidia. Na ningekuhimiza ukitafute. Sasa kujibu swali hilo la kwanza, ningependa kusoma neno katika Zaburi mlango wa 34 kifungu cha 18. Inasema hivi: Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, huwaokoa wote waliokata tamaa. Basi inamaanisha kwamba kama umekata tamaa kama mtazamaji wetu, kwamba Mungu yuko nawe. Ikiwa anajali ndege ambaye yuko tu hapo, basi wewe je, wewe binadamu ambaye anampenda na upendo ulio kamili, basi ajue kwamba Yesu anampenda, kwamba Mungu anampenda na anamjali na yuko hapo. Naam.
Anauliza hapa mwingine, je, kuna hatua zingine za kuchukua ili kunisaidia katika huzuni?
Ndio, kuna hatua, lakini kila hatua ni vitu tofauti. Tutasema kwanza ukubali yaliyotokea, manake ukishakubali ndio unaanza kupona. Unaweza pia zungumza na mtu ambaye unamwamini, ongea naye. Ukiongea na mtu basi inakusaidia, unaondoa yaliyo moyoni. Pia soma Biblia, manake kwa Biblia utapata watu wengi ambayo walifiliwa na uone vile Mungu aliwasaidia katika hali yao. Pia sikiza nyimbo za sifa. Unajua wakati mwingine tunaweza kuambia soma Biblia lakini huna hiyo nguvu. Basi sikiza wimbo za sifa, manake zitakutuliza moyo. Alafu mwisho kabisa ambaye ni muhimu ni nena na Mungu.
Mwambie shida zako. Ukiwa umeogopa kuongea na mtu, jifungie chumbani, nena na Mungu, mwambie yaliyomo moyoni, hata kama wataka kupaza sauti, wataka kulia, mlilie Mungu.
Swali lingine, nawezaje kurejesha mambo kuwa kama ya kawaida?
Swali nzuri, manake inabidi utazame ya usoni. Ndiyo yalitendeka, lakini uangalia yaliyomo mbele. Pia ufurahie kufanya mambo ulikuwa unafanya kitambo. Ikiwa ulikuwa wapenda kwenda filamu, nenda. Upenda kusoma, soma. Yaani vitu unavyopenda, kama ni michezo, nenda ukacheze. Yaani hayo yote ni Mungu amekujalia uweze kurudia maisha ya kawaida. Pia shiriki kumbukumbu ya yule mtu aliyeenda, manake bado ako maishani mwako hata hivyo. Basi unakumbuka kama alikuwa anapenda kupika nawe pia wewe pika ukimkumbuka kwa furaha, sio kwa huzuni tena. Kuna neno katika Yohana mlango wa 10 na 10, Yohana mlango wa 10 kifungu cha 10 inasema hivi, ningependa tusome pamoja. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yaani ni Yesu anasema mwizi ni shetani, alikuja kuondoa hiyo furaha, kuondoa hizo shida hizo kukuletea mashida haya yote, lakini Yesu anakuja.
Mpenzi mtazamaji, ningependa tuweze kuchukua mapumziko mafupi kisha tutarejea baadaye. Lakini iwapo una swali au maoni, usisite kuwasiliana nasi. Unaweza tutumia ujumbe mfupi kwenye namba 0721 970520. Unaweza pia kutuandikia barua pepe. Anwani yetu ni barua@twr.co.ke. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha maswali kuhusu maisha. Mgeni wetu hii leo ni Bi Martha Mwakazi Rombe ambaye ni mtumishi katika kanisa la Kianglikana na pia ni mwanahabari. Swali lingine hapa, naweza fanyaje ili kuboresha hali yangu ya huzuni?
Kwanza kabisa uwe mvumilivu, kwamba hiyo hali itaisha, uvumilie yote. Ni ngumu kusema hivyo, lakini ndivyo ilivyo. Pili, utambue kwamba wewe ni wa dhamana. Usione kwamba manake huyu mwenzako ameenda, wewe sio kitu. Alafu tatu, mkabidhi Mungu mambo hayo yote, naye atakusaidia. Mambo hayo matatu itakusaidia kuendelea.
Amen.
Ndio.
Swali lingine, Mungu anaweza kunisaidia aje?
Unajua Mungu ni mkuu, atakusaidia kwa kila njia. Na haswa kwa Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania mlango wa 13 kifungu cha 5, ningependa kukisoma haswa huko mwisho, inasema hivi: msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Basi Mungu atakuwa nawe hata kifedha, kiroho, kiakili, kila kitu Mungu atakuwa nawe kabisa.
Na akiwa nawe hautapungukiwa Yupo msikilizaji anasema kuwa umezungumzia kuhusu Mungu, anajua machache sana kumhusu, lakini angependa kujua zaidi, na zaidi ya yote angependa kumfuata Yesu. Unaweza nisaidiaje? Anauliza.
Hiyo ni furaha kuu, manake ameamua. Hiyo nishaona amefanya uamuzi wa kumfuata Yesu, na ni jambo rahisi, manake inasemekana unasikiza neno alafu unaikubali, alafu inabaki kumkaribisha Yesu katika maisha yako, na hilo ni jambo rahisi. Kuna neno katika kitabu cha Warumi mlango wa 3 kifungu cha 23, ningependa kukisoma. Inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwamba sisi sote ni wenye dhambi, lakini Yesu alikuja akamaliza haya. Na kama wewe mtazamaji wetu, vile tumesamehewa sisi wenye dhambi, pia wewe unaweza kusamehewa. Na Na kukaribishwa katika jamii ya Mungu ambapo unampokea Yesu Kristo maishani mwako ili awe Bwana na Mwokozi wako.
Na Biblia inatuambia kwamba tukimwamini Kristo hatutaangamia.
Hatutaangamia kabisa.
Swali lingine hapa anauliza huyu kwamba ningependa kumwamini Yesu, njia ni gani?
Njia ningependa kusema kwanza ni swali nzuri na nina furaha kusema kwamba kumpokea Yesu ni rahisi. Ni kuwa tuna imani kwamba ukiomba ombi hili ambapo hapo mbele tutaomba pamoja, unaomba na kuamini kwamba Yesu aje, kumkaribisha Yesu katika maisha yako. Sasa ni ombi tu utaomba, uwe na imani na ni hivyo tu. Kuna neno katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 kifungu cha 13 ningependa kukisoma. Inasema hivi: kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Basi ukimuita jina la Bwana kwa sasa utaokolewa. Iwe ni huzuni, iwe ni jambo lingine, utaokolewa. Na ningependa kuchukua basi muda huu kumuongoza mtazamaji wetu katika ombi hili ambapo ampokee Yesu. Na ningependa ikiwa kuna mwingine pale ujiunge nasi tukiomba pamoja. Nitaomba kwanza alafu uifuatilie baada ya kila tukiomba pamoja. Na tuombe. Ewe Mungu, naziacha dhambi zangu. Naiweka imani yangu kwa Yesu pekee, kuwa Mwokozi na kunisamehe. Kuanzia leo nitamfuata Yesu. Asante Yesu Kristo kwa kunipenda na kuingia katika maisha yangu. Amina.
Amen.
Asante mtazamaji wetu kwa kuomba ombi hilo, na nakukaribisha sana katika familia ya Yesu Kristo. Wewe ni mmojawapo katika familia ya Yesu Kristo. Mbinguni naimba, malaika wanashangilia na tunasema amina, amina kabisa.
Swali lingine, kuwa mfuasi wa Yesu kutanisaidiaje? Ni taishiaje kama mfuasi wake?
Kwanza kabisa umesamehewa dhambi.
Naam.
Ambapo hata tukiwa saizi, unajua wakati mwingine unaambiwa kwamba ukimpokea Yesu basi ni kweli umesamehewa, lakini sisi ni wale wale tu. Wakati mwingine tunatenda dhambi lakini bado unamrudia Yesu, basi unapata msamaha wa dhambi. Alafu pili unapata uzima wa milele ambapo una hakika kwamba mbinguni unafika. Alafu tatu kabisa ni kusema kwamba Roho Mtakatifu amekuja ndani yako, basi ataishi nawe, atakuongoza, atakusaidia katika maisha ya kila siku.
Swali lingine hapa ni kuwa kunaweza kuwa na mafunzo ninayoweza kupata kwa Biblia kutokana na haya yote tuliyozungumzia kuhusu huzuni.
Kuna mafunzo mengi sana, zipo nyingi lakini nitapenda kusoma tu moja ambapo inaangazia vile Yesu ndio suluhisho, Mungu ndio mwenye kuwezesha mambo yote, yeye ndio kina kwa kila kitu. Nitasoma katika kitabu cha Warumi mlango wa 8 kifungu cha 28, inasema hivi: Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Yani hata katika huzuni bado tu atatenda mema. Hata ikiwa ni shida yoyote, Mungu atazidi kuwa mwaminifu. Basi hiyo tu ni kifungu moja nimekisoma, lakini zipo katika Biblia, ndio tunaangazia. Tafadhali tafuta Biblia ukisome, manake kila mtu yuko humo ndani.
Biblia ni neno la Mungu Shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki cha maswali kuhusu maisha.
kabisa.
Basi iwapo una swali au maoni, usisite kuwasiliana nasi. Unaweza tutumia ujumbe mfupi kwenye namba 0721 97 05 0721970520. Unaweza pia kutuandikia barua pepe. Anwani yetu ni barua@twr.co.ke. Kumbuka kuwa kipindi hiki kimeletwa kwako kwa hisani ya shirika la CTTW na Transworld Radio Kenya. Mgeni wetu hii leo amekuwa ni Bi Martha Mwakazi Rombe. Hadi wakati mwingine, nimekuwa kwa msimulizi Steve Amiri. Kwa heri.